نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال ومن النار، آمين. وبعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، jambo la mwanzo kabisa napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutazungumza juu ya unwani ya khutba yetu itakuwa ni akhlaq au min akhlaqi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tunaweka min kwa sababu huwezi kuzungumza akhlaqi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukazimaliza. Kwa hiyo badala ya kusema tunazungumzia tabia za Mtume sallam, tuseme tunazungumza miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeweka miongoni min kwa sababu hatuwezi kufanya hasr, kuzimaliza tabia zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama tutazungumza kwa kukesha siku nzima. Ayuha alikhwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika bila shaka yoyote wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, kwa maana wewe una tabia njema sana. Na kwa nini asiwe na tabia njema aliyakuwa anasema adabani rabbi wa ahsana ta'dibi, kwamba Mwenyezi Mungu mimi amenifundisha adabu tena ya sawa sawa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha au amemweka Mtume Muhammad katika daraja la tabia njema, kwa sababu huyu ameandaliwa kuja kuwa kiongozi wa umma, kudwa ya umma, kwamba umma wote utatakiwa umuige yeye. Kwa kuwa anatakiwa kuigwa na ulimwengu mzima, basi lazima awe ni kioo cha tabia njema, watu wote wapate kujifunza tabia njema kutoka kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo biidhnillahi taala tutakuwa tunazungumza juu ya miongoni mwa tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye baada ya kuulizwa tabia yake kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa na tabia gani kwa vile alivyomfahamu na alivyoishi naye, Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana khuluquhu alquran, Mtume Muhammad sallam alikuwa tabia yake ni Qur'an. Ukitaka na kama ilivyo Qur'ani ni njema kuanzia mwanzo mpaka mwisho na haina makosa yoyote, basi hivyo ndivyo alivyokuwa tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun fahishan, Mtume Muhammad sallam hakuwa ni mwenye kufanya uchafu wa aina yoyote. Lam yakun fahishan wala mutafahishan, Hakuwa ni mwenye kufanya uchafu wa aina yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala la'anan, hakuwa Mtume sallam anapenda kulanilani kama vile watu wengi leo kidogo tu anatoa laana, na watu watanaba kwamba laana unapoitoa inafanya nini? Inazunguka kumtafuta anayestahiki. Ikiwa ule uliyomtolea kwamba hastahiki, basi itafanya nini? Itakurudia wewe. Kama vile ukimwambia mwenzio kafiri, kama itakuwa sio kafiri, basi ule ukafiri utazunguka, utarudi kwa yule aliyeusema. Kwa si maneno mazuri ya kulanilani. Anasema wala sakhaban fil aswaq. Mtume sallam alikuwa mtu wa kupiga piga makelele, kwamba yuko sokoni anapiga piga makelele, anapayuka, wanasema kama vile watu wengi utamkuta mtu anajitoa akili sokoni anapayuka. Hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wengi wanaokuita Muhammad nyuma ya ukuta, wengi wao hawana akili. Kwa hivyo unapokwenda katika nyumba ya mtu, naenda kwa mlango wa nini? Fatul buyuta min abwabiha,